Story ambayo umetoka kuniambia hapa sasa hivi kwamba mama yake mwana hawa ambaye Queen Darleen na mama yake Diamond ambaye Bi Sandra walikuwa wanamgombania Mzee Abduli, na mama yake Queen Darleen hayupo Tanzania, si ndio? Na ndo mwenye ukweli wote huwa anajua.
Ndio mngempata sasa, mngeenda huko huko.
Mnazungumza lakini mnawasiliana kidogo na wifi yake.
Sasa tutazungumza nini na yule kule yuko huko atuelewi kwa ana matatizo gani?
Kuna ma WhatsApp manini eh?
Tumekwambieni sisi, yani familia ile ya Abdu Juma, kila mtu na familia yake. Maana
Kwa toka alivyoondoka Tanzania hamna communication. Hamna mawasiliano.
hatuna.
Ameondoka kipindi cha muda gani?
Mimi hata sielewi.
Bwana, sawa. Kuna story nyingine nimesikia hapa kabla hatujawasha kamera ni kwamba yani Diamond ni kama amerithi hivi vitu kutoka kwa babu yake, kwamba nyinyi kwanza katika familia yenu, yani wewe na ndugu zako mpo kama 22 hivi. Umeona bwana. Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz amerithi kutoka kwa babu yake.
Yaani hata sielewi la kuongea.
Hilo nalo ulitambui.
Kwa sababu huyo babu wenyewe hata mimi mwenyewe sijamkuta. Sasa nitajuaje?
Yaani babako wewe.
Babangu mimi? Kalisi nini Diamond kwa babangu mimi?
Nye kwenye familia yenu mko watoto wangapi?
Tuko wengi, mimi hata wengine siwajui wako wapi.
Kwa babako mko wangapi? Kwa babako wewe.
Naona hata 30 tumefika.
Kwa babako, baba mmoja. Ah, okay. Ah, tumesikia kwamba Mzee Abduli ana watoto wangapi?
Wanne.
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 Ambapo kila
Ni watatu kwa sababu Diamond sio wake.
Twende kwanza na hizi. Twende na nne. Twende na nne.
Kwenda lini mtoto wa Mzee Abduli?
Mwanae mzazi.
Na huyo Diamond Nyange sijui ndio huyo alikuwa mtoto wa Mzee Abduli, si ndio?
Alikuwa.
Kwa sasa hivi
Sio mwanawe.
kwani sio mwanae vipi mama? Mshakaa kuikisia kwamba sio mwanae?
Unasemaje?
Yaani mshakaa mkapanga sasa bana huyu.
Wewe si ushamsikia mamake mzazi anavyosema? Sina sisi tunamfuatia hivyo, sio mwanawe.
Ah. Lakini wakati Mama Diamond anakuja pale mlikuwa mnasema.
Sana. Hapo Kariakoo sana.
Yaani tunachotaka kutoa utata hapa, alikuwa mahusiano yalianza wakiwa wadogo, yani ujanani, ama walikutana ukubwani? Umenifahamu? Kwa sababu kuna utata ambao hata mzee mwenyewe amezungumza kwenye interview.
Za ujanani.
Age kama ya miaka mingapi?
Na yule naye kakomaa mpaka hata sasa hivi pia mimi hata sijui ana miaka mingapi.
Sio sasa hivi, yani kipindi walichoanza mahusiano walikuwa kama wana miaka mingapi kwa haraka haraka unavyokumbuka wewe?
Kwa miaka 30 30 hivi.
Miaka 30.
32 hivi.
Oh, Bi Sandra sasa hivi anaweza kukaa
Mkubwa sana yule, hata miaka 100 kasoro. Kwa nadhani mdogo, si hela tu.
Acha.
Hiyo tena ina
Mkubwa.
Kwamba Bi Sandra ana miaka 100.
Inawezekana. Kwani mdogo yule? Mkubwa. Kwa chali yule Bi Sandra na Kabu yule mama Diamond ujue ni alikuwa ni mkubwa.
Alikuwa anamtaka miaka mingapi?
Ni mingi sema tu mna mesi niko msichana siwezi kuuliza je hapa mnaingia ndani mna miaka mingapi na una miaka mingapi?
Sasa ngoja. Tunachotaka kufahamu huyu Nyange ambaye amekuja hapa katikati ambaye ndo mtoto
Angekuwa anafufuliwa angetoka.
tunachotaka wewe ni wifi. Ulikuwa unasikia labda wifi yako akichepuka labda na mtu mwingine tofauti na kaka yako, yani mahusiano mengine tofauti na kaka yako.
Mimi hata hiyo ndo kuposielewi.
Lakini nilipata pia bahati ya kuzungumza na mzee mwenyewe, mzee Abduli, akasema kuna mtu anaitwa Salumu ambaye ndo anamjua yeye.
Tatu yake mtaa Kongo hiyo.
Tatu cha Kongo Salumu. Huyu anajulikana, labda ndo angekuwa ndo mtoto wa Diamond, ndo baba
Babake ango babake Diamond.
ila sio Nyange.
Sijui sasa wenyewe si ndio washampa babake Nyange. Hivyo unaweza kuelewa mamako alipokuzaa wewe mimba, mamako anajua hii mimba ya nani, si ndio? Si ndio? Sasa yani tangu kipindi hicho alipokuwa Diamond mdogo, si ndio? Mpaka yani mimba tumboni mpaka anazaliwa. Kumbe yule marehemu Nyange yupo tu ila hajapewa mtoto. Sasa hatujajua yule Sanura alikopo, yani alikopo anataka nini pale, yani pale mtaa Pemba. Labda njaa au labda naona njaa. Lakini akopo anajua kabisa mimi mimba mtu fulani, si ndo manake? Sasa na pia hajamtaja mpaka kangoja kufa.
Kafa huyo mzee Nyange ndo kaja kujulikana sasa hivi mtoto wake Diamond, si ndo manake?
Hivi mama wewe ushawahi kwenda kwa Diamond?
Nikafuate nini au na shida gani? Na nyumba zangu 4. Hivyo hivyo vibanda vyangu, huyo nusura huyo. Alikopa anakuja kwangu na ugali anakula. Marahaba. Tena mpaka mwaka juzi kitu kama hicho.
Alikuwa anakuja.
Na kwangu nakula anakula. Na tukitoka hapo tunaenda baa tunakunywa.
Ila wewe kwenye vikao ndo kawa usogei.
Sina muda. Kila mtu na uwezo wake.
Madale hujaikanyaga.
Niliwahi mara moja na kwa sababu kuna mama mmoja alikuja anataka msaada pale Madale pale. Nikauliza kwa nani, akaniambia twende, ikabidi anipokeze gari tukaenda, si ndio? Tulivyofika pale ndo ananiambia sisi tunataka kwenda kwa Diamond. Kweli Nusura akatoka na akaniona. Tukaongea, nikamwambia wageni wako. Ndio nisingepajua, lakini kwa shauri wale watu.
Kwa hiyo yani wewe mama Diamond anakujua vizuri, unamjua
Tena ananijua yani kama ule mdundiko vanavyojua watu. Na mimi namjua yule Diamond kama mdundiko vanavyocheza watu.
Sasa tatizo nini? Yani hapa kumeingia nini katikati?
Kwani mtu ukiwa malaya wewe una cha kusema kingine? Eh? Yule ni muuni tu tangu enzi yake.
Nani?
Huyo Mama Diamond.
Bi Sandra.
Kwa sababu mtu ukiwa na akili uwezi ukasema eti wewe miaka yote tu ukasema mtoto huyu sio wa mtu huyu, mtoto huyu wa marehemu. Marehemu naye yuko shimoni, anaijuaje kama kule mimi niko na mtoto jina lake Abdul? Nani sijui Diamond.
Hizo stories za kwamba mama Diamond alikuja na mimba kwa mzee Abduli zimekaje?
Kufanyaje?
Kwamba walivyokutana alikuja mama Diamond alikuwa na mimba.
Alikuja na mimba wapi? Yule akaja na mimba, hiyo mimba kaja nayo wapi sasa?
Hivi ushawahi kupata story kwamba hao walikutana mzee Abduli na mama Diamond?
Wakutana wapi?
Yaani kukutana kwao.
Mimi naona kama mchikichini.
Walikuwa nasoma.
Yule akupa anacheza mpira kitu kama hicho na voice.
Mzee Abduli.
Kwani mama yake Diamond hamjamuuliza vizuri au Abdul Juma kumuuliza kama wamekutana mchikichini kule?
Wale hawasemi sasa
Kidogo nyewe mashangazi mnazungumza.
Hawasemi.
Kwani wewe uone. Unajua hivi sasa Diamond anaweza kukaa na miaka mingapi? Diamond kama Diamond kama mama yake ana miaka 100.
Nimesema inawezekana akafika hiyo 100. Kwa sababu sio zamani. Kwa sababu mimi tangu bado kigoli mdogo tu. Yaani tangu ninasoma sijui niko darasa mimi namuona Mama Diamond yuko na ni mkubwa vile vile kuna Abdul Juma. Sasa mpaka sasa hivi na mimi nishakuwa na jukuu. Mimi mwenyewe na miaka kama 47, yeye na miaka mingapi tuchukulie?
We na mama Diamond we mdogo.
Sasa mimi nampata wapi? Mimi na miaka 47, yeye na miaka mingapi? Abdul Juma na miaka mingapi?
Sijui, hatujui.
Kitu kazaliwa kama 68 hivi.
Kwa hiyo Diamond anaweza kaa
Abdul Juma kazaliwa kama 68 au
Diamond mwenyewe.
70, kitu kama 70, kitu kama hicho Abdul Juma. Na kamkuta mdogo yule Abdul Juma, ni mvulana tu. Yeye mkubwa, ana miaka mingapi mpaka sasa hivi? Mimi hiyo miaka ndo hata sikumbuke, 2000 sijui na ngapi. Kwa sababu hata marehemu baba hajafa. Ngoja.
Moja na miaka 30.
Ngoja kwanza. Wala makuta, yani mimi yani kuwajua kabisa vilivyo vu. Baba Abdul nani baba alifariki mwaka gani? 2000.
Ayo sio 2000. Sijui tisini na ngapi.
Kwa chole mzee Abdul Juma anafariki.
Basi sawa sawa. Sawa, mtakumbuka.
La Nasibu lifute kwa sababu la marehemu babu.
Jina hawezi kufuta. Kwa chole jina si la babu yake, mtu
Sawa, ngoja ngoja. Kwani hiki kikao ambacho mmekaa tarehe 18
Hatujakaa hata kikao, sasa sijui kwa kikao nyinyi mlikisikia wapi?
Nasikia kulikuwa kuna kikao mzee wangu anataka mambo haya na jina pia walifute la Nasibu kwa sababu
Yeye mwenyewe anasema tu jina lake lifutwe, si ndio? Hata mimi mwenyewe pia anasema lile jina pia alifutwe Nasibu. Yaani alifute ile la Abdul Abdul Juma Isaac Lunyinzi alifute lile.
Nasibu sijui nini.
Achukue Abdul Nyange sijui.
Au Diamond Nyange.
Hata mimi pia nashukuru pia alifute tu hilo jina.
Mwana hawa anasemaje mwana hawa?
Sijamuona ndio maana.
Ila simu za mwanao zinaingia nini?
Kwa nani? Mimi sina namba yake yule.
Hawasiliani kabisa na Queen Darleen.
Hata shangazi kukutumia hela vocha.
Mimi mwenyewe hela ninayo anajua. 200 200.
Shangazi. Kwa mfano ikatokea hapa, si ndio?
Shangazi uko vizuri.
Nasema sasa shangazi, hebu ongea na Diamond hapa. Ongea na Diamond.
Yaani Platnumz huyo hapa pa umekutana naye.
Naongea naye nini sasa?
Ndio kama hivi sasa umekutana naye, inabidi uongee naye, yani inakubidi uongee naye.
Na hawezi kuongea na mimi.
Atakukimbia.
Hawezi kunikimbia.
Kwa nini?
Anajua tu, hawezi.
Hebu ongea shangazi vizuri.
Ngoja shangazi, yani umekutana naye.
Bizi yenyewe kazi zake.
Sasa si undugu kwamba ushangazi yangu hasa kwenye ushangazi kuna ubizi.
Kwa hiyo sasa naongea naye kwa yeye rahisi au yeye Mungu sana mpaka nikae naye chini niongee na Diamond au kitu gani nauliza?
Mama Diamond huwezi kuongea naye kabisa.
Sina muda huo yani. Yaani mtu yote analomdharau baba yako mzazi. Bado mimi tena eti shangazi nikae na yani tunamuogopa nini? Kutembelea ile gari nyeusi kubwa sijui.
Yule mtoto anapotea, wewe ndo shangazi utakiwa.
Hey, yule hawezi kupotea, si anachukua mkono na mama yake.
Hebu ongea naye.
Kapotea Madale kaja Manzese.
Basi ongea na mama Dangote.
Wa nini sasa mimi?
Si ndo mkubwa mwenzako kidogo.
Mimi simpati yule Dangote. Mimi ndo kwanza na miaka 47 mjue.
Yeye ana miaka 100.
Yaani wewe katika 70 na.
Okay. Bwana.
Basi tu akili yana akajisemea yule ustazi leo nimetizama hapa kwa simu. Wewe mpaka ustazi anakuambia yule mama yake apelekwe hospitali akapimwa kichwa chake. Labda akili zake zimeruka. Ndio maana Abdul Juma naye katamka. Sisi wote ni sijui marehemu atarajiwa, si ndio maana yake? Si alitamka hilo neno.
Kwani hapo mzee anaumwa?
Mzee anaumwa bwana.
Anaumwa miaka mingi. Sio anaumwa kwa shule ya Diamond.
Anasumbuliwa na nini miaka yote?
Mguu tu. Kwani si mmeenda mmesema?
Diamond alimpaga hela milioni 5.
Hela Diamond ana hela kumpa Abdul Juma?
Alimpa milioni 5 mama.
Lini?
Milioni 5 zile alimpa.
Mzee juzi kasema.
Gani sasa?
Tunafungua Wasafi TV bana.
Mwaka gani?
Milioni 5 alipewa 100 100 100 200.
Walivyopewa, si ndio?
Alikwambia mwenyewe.
Alikwambia nani? Basi inawezekana anazo hizo benki. Si milioni 5.
Na nyumba imepakwa kabisa coal paints na wale coal paints wale wamepaka rangi juzi nimeenda. Okay.
Pale rangi kapaka nani?
Diamond.
Kapaka ile nyumba rangi. Wewe Mariamu nyumba ile Diamond kaenda kupaka rangi.
Mariam ndo una data, njoo bwana. Mariam una data za familia, njoo bwana Mariam.
Paka rangi kaenda kupaka nyumba kule. Ah, sina kuuliza yule kwa huko.
Shangazi, sema ukweli.
Hawezi kumpakia nyumba ile rangi. Abdul Juma kapaka rangi kwa mambo yake mwenyewe anavyojishughulisha. Mnajua yule msimshushe sana, yule anajua kutafuta, mnaelewa eh? Hivi mnaelewa kama yule anajua kutafuta?
Tunafahamu.
Hawezi yani kisehemu kile tu akapakiwa na Diamond. Inakuwa kama mnamshusha hadhi. Yaani Abdul Juma ni mpambanaji tangu uvulana wake. Ingekopo baba mwingine light kwa ya maneno, saizi mjue hivi kazimia. Umenielewa?
Lakini yule mwanaume
Lakini mwanamume afena yuko nganga, alafu watu wote sisi ndo tunamwamini na tunamtegemea. Yaani hata hapa mkienda na kamera ni mnanipeleka nikichukua hela kwa Abdul Juma mimi ananipa. Ndio maana hata jana nimekuja kwa na shida zangu kanipa. Sio nyingi lakini kidogo kanipa.
lakini kakupa.
Akachukua. Okay. Bwana Mariam,
Mmelizika tayari.
Mariam njoo bana.
umemsikiliza shangazi mtu, lakini huyu hapa pia ni shangazi mtu wa mwisho, shangazi wa mwisho wa bwana Nasibu Abduli Diamond Platnumz Nyange. Au vipi bwana? Shangazi, vipi bwana, hali ikoje? Vuguvugu likoje?
Vuguvugu ndo kama hivyo, tushaonekana sie sio mwanetu, hayuko kwenye familia yetu. Basi babake kwa kaburini inshallah, lakini sisi tunajua alikuwa mwanetu, tushakataliwa. Basi utafanya nini? Na mama mtu kashasema sio mwanetu, basi ila mimi naitwa Mariam Juma Isaac Unyinze. Ehe.
Isaac ndio jina la babu wa
La babu. Ehe, ila alikuwa anaitwa Nasibu. Ehe, alikuwa anaitwa Isaac, lakini baadaye akaja akabadilisha dini akawa anaitwa Nasibu. Ehe, kwa hilo jina la Nasibu la babu yetu mzaa baba. Ehe.
Sasa nyinyi mnasema basi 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 basi, kwa nini msiende hata Madale mkarusha hata mawe?
Ya nini yote? Yote ya nini hayo tukarushie mawe na wakati mtoto sio wa kwetu? Ya nini?
Wenyewe washasema basi, kwa sababu wana alikuwa hamsaidii kitu cha aina yoyote babake.
Hatusaidii.
Hamsaidii babake hata kitu kimoja. Hajawahi hata kumsaidia hata kitu kimoja.
Hebu tuweke wazi. Diamond amelelewa zaidi wapi? Nasibu kalelewa zaidi wapi, upande wa mama, upande wa baba?
Kwa babake alikuwa anakuja Kariakoo na kwa mama yake anakaa. Yaani akitaka anakuja Kariakoo na anakuja kwa mama yake anakaa.
Alipokuwa mkubwa lakini.
Hiyo ilikuwa ni baada ya kuwa Diamond Platnumz au ni bado kipindi hicho bado Nasibu alikuwa yuko mama?
Kipindi hicho bado Nasibu.
Kote alikuwa anakuja, kote kote anacheza.
Kote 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 anacheza, lakini alivyokuwa tena superstar basi tena familia hii haitaki.
Na ndio zikaja hizi mambo kwamba baba Abduli hajamhudumia Diamond toka amezaliwa na nini na nini.
Mambo vipi?
Yaani toka kwa superstar tena anaona hela zile. Watu zinawatia uchizi, anaonekana hajamlea.
Kama tu anaondoka nazo.
Kwa hiyo wenyewe mnahisi ni pesa ndio imeingia katikati.
Hela tu.
Yaani hela tu ndio inaleta chanzo chote hiki. Yaani kuwa vile superstar nini, hela ndio zinazotia watu jeuri. Na kati hawajui hela tunaziacha, tunaenda sisi kama sisi. Uondoki na hela katika dunia hii. Hela unaziacha unanani. Hata kama akiwa sio baba yako, mwenzio anaumwa unashindwa kumsaidia. Si unampa hata chochote kitu. Sababu gani? Hata kama hajamlea lakini unatakiwa nini umsaidie. Hata kama wewe hajakulea sio baba yako, sio nini na nini, ndio hivyo. Lakini tushaambiwa sio wa kwetu.
Shamba milioni 5 bana, shamba milioni 5 tukampakia rangi.
Hajapewa.
Hajampa bwana nyumba mpake rangi, nyumba kapaka mwenyewe nyinyi.
Sijui, lakini hiyo sina uhakika. Lakini nyumba ile mwenye rangi kapaka mwenyewe kwa hela yake mwenyewe.
Kamuuliza Diamond kwa baba yake lini kaja hapa, tangu aje ana miaka mingapi?
Wewe mara mwisho kuongea na wifi yako, kukutana na wifi yako, mkakaa chini mkapiga story, mkala ugali, mkashare stories na nini, ilikuwa lini?
Mimi sijawahi kwa kweli hata mwaka mmoja, na hata uso wake simjui, namuona kwenye vyombo vya habari. Maana siseme nani, ile sura yake sijui. Labda nilikuwa namuona kipindi hiko nilikuwa mdogo, anakuja Kariakoo pale kwetu. Labda lakini hivi nilivyokuwa mkubwa sijawahi kukutana naye, namuona tu kwenye vyombo vya habari.
Na mtoto wako Diamond
Shangazi wa mwisho huyo.
Sijawahi.
hujawahi?
Namuona kwenye vyombo vya habari, lakini alivyokuwa mdogo, tulivyokuwa vile lika letu moja, kwa sababu kidogo tumeshabiana kidogo vile Kariakoo nilikuwa namuona, siku yeye anakujaga Mwembe Chai kwa dadangu mmoja nikamuona. Lakini hivyo alikuwa superstar tena huwezi kumuona.
Anawakimbia.
Anakukimbia. Anakuona yeye tena una njia.
Haya bwana, sasa Diamond Platnumz huyu hapo umekutana naye, pa! Unamwambia nini?
Mimi namwambia yule baba yako na baba yako, sio baba yako mlezi, baba yako mzazi. Sababu tabia za kakaangu na nani na Nasibu naye tabia nazo.
Ana tabia gani hizo?
Yani tabia zimeshabiana. Tabia zao wenyewe wanajua.
Tabia gani hizo?
Za umalaya.
Lakini yani tabia zinashabiana.
Za umalaya.
Shangazi nasema za nini?
Za umalaya.
Bwana bwana bwana, kumbe tabia za umalaya.
Sivyo anazaa kila mtoto na mama yake na baba yake, si ndio hivyo hivyo anazaa kila mtoto na mama yake.
Shangazi.
Kwa hiyo tabia ndio hizo hizo.
Bwana bwana, mashangazi unajua, mashangazi yake, shangazi zake Diamond Platnumz au vipi bwana? Shangazi yake wa mwisho kabisa huyu hapa kidogo katikati au vipi bwana? Tutapiga nao story.
Lakini sisi kama anatusikia kwa kweli, lile jina la Abdul kwa kweli alitoe kabisa, tusisikie tena. Haswa mimi hapa nikisikia yule jina ili bado anatumia.
Unampata na fimbo.
Na Nusura mimi mwenyewe ananielewa. Yaani fujo zangu zote ananielewa, labda ataniweka ndani kwa sababu ya hela ya anazo. Na pia hawezi pia kuniweka ndani kwa sababu najua kwa.
Mchoka hapa ndugu yangu, choka hapa.
Anakuja bana, anakuja.
Yaani ananielewa kabisa,
Choka hapa
Anakuja.
Nusura
maana shangazi ana mengi ya
Kaa hapo hapo.
ananielewa.
kuzungumza. Haya, anasema
Yaani mimi Nusura ananielewa kabisa hivi. Kwanza ananielewa kabisa Nusura, yani kiundani kabisa ananielewa.
sawa
Mimi ukorofi wangu kila kitu.
bwana, wana Asili Classic TV
Ananielewa Nusura vilivyo. Asha Baraka jina yake, mimi jina langu sio hili. Lakini Asha Baraka limekuja tu kwa sababu yani utata wangu nilivyo.
aka
Ila jina lile tusilisikie.
Asha Baraka
Asha Baraka huyu huyu.
aka Mwakinyo.
Sawa.